Kuramo nta kibazo n'ibyawe.
N'ibyanjye byose se?
Urabona ari iki?
Umva ma.
Mhm.
Umva.
Kudakuramo se? Kuramo ni ibyawe nta kuramo.
Byose. Ye baba we. Ngamvuga buke batananyumva abo mu midugudu.
Ngo?
Abo mu midugudu batanyumva.
Muonekano wa sura wa kijana huyu, tabia zake pamoja na kuwa na matatizo ya akili imepelekea watu kumuita ni nyani. Mama yake amepambana sana kumlea mtoto huyu, lakini anasema watu wanamuita nyani, lakini kwake amekuwa utajiri mkubwa. Na huu ndio mwendelezo wa hadithi yake. Alizaliwa kusini mwa nchi hii. Majina yake ni Nsanzimana Eli. Ni kijana mzuri aliyezaliwa na sura ya kipekee sana, na ndio maana ameteka vichwa vingi vya habari duniani. Na hii imepelekea watu wa eneo hili kumkejeli sana kwa kumfananisha na wanyama kama vile nyani, tumbili na sokwe, na hiyo ni kutokana na muonekano wake. Nsanzimana Eli mwenye umri wa miaka 24 hana uwezo wa kuongea, bali anasikia tu, lakini kujibu anachoambiwa ni changamoto, ila anapoagizwa kitu anafanya kama kawaida. Mama anasema juhudi za kumpeleka mtoto huyu shule zilishaanza na walipanga kumpeleka kwenye shule ya watoto wenye matatizo ya akili ili angalau awe na uwezo wa kuandika na kusoma, lakini taarifa ya madaktari ilisema kuwa hatakuwa na uwezo wa kufanya hayo kwa namna yoyote ile. Na hivyo ndivyo mama alivyoambiwa. Mama anasema kijana wake mwenye umri wa miaka 24 hakwenda shule kwa sababu madaktari walimwambia kuwa vipimo vinaonyesha kuwa kijana huyu hataweza kuingia darasani maana ana matatizo ya akili. Ana uelewa wa kumfanya aishi tu, lakini sio wa kumfanya kuwa mwanafunzi. Na hivi ndivyo madaktari walivyomwambia mama huyu. Maisha ya Nsanzimana Eli yamekuwa changamoto kubwa sana kwa mama yake, maana kijana huyu amekuwa akikimbia msituni mara kwa mara, na mama yake ndiye anayewajibika kwenda kumtafuta huko msituni. Ingawa amekuwa akikimbia kwenye msitu bila kuogopa wanyama wakali, mama huyu amekuwa akimfuata na anasema katu hatoweza kumwacha, maana hii ni zawadi kutoka kwa Mungu na alimzaa baada ya kumwomba Mungu. Anasema anampenda sana mtoto wake, hajali watu wanamhitaji, na hata baada ya kujifungua madaktari walimwambia kuwa hatoweza kuishi naye, lakini anasema atapambana naye mpaka siku ya mwisho. Na hii inadhihirika kwa namna anavyoishi naye, kwani Nsanzimana Eli anapokimbia na yeye humfuata na anahakikisha anamkamata na kumrudisha nyumbani. Watoto kijijini hapa huwa wanamfuata Nsanzimana kila wanapomuona, lakini wanapokuwa wengi, kijana huyu hukimbia mbali na kuelekea msituni. Na kutokana na tabia hizo, watu wengi waliowahi kumshuhudia wanamfananisha na mnyama kwa sababu anapenda kula majani na kuishi maporini, na wanaamini kama watu wasipomfuatilia basi anaweza akaishia huko huko msituni. Alizaliwa na binadamu na anaishi kijijini hapa, lakini mama yake pia anajua kuwa mwanaye anakula majani, na kama akiachwa aishi kama anavyotaka basi anaweza kutokomea huko msituni na asionekane tena. Kila mtu hapa anajua kuwa kijana huyu yupo tofauti na binadamu wa kawaida. Hatujawahi kuona binadamu wa kawaida akila majani na kuishi msituni kama anavyofanya huyu kijana. Kama sio wazazi wake au watu wengine wanaoishi mahali hapa, basi huenda hata kwa sasa asingekuwepo kijijini hapa, kwa sababu mara nyingi amekuwa akikimbilia msituni. Tukiwa kama majirani, tunaungana na mama yake kumtafuta na tukimpata tunamrudisha nyumbani. Na hiyo ndiyo sababu inayomfanya aonekane tofauti na wengine. Kijiji kizima kinahakikisha kuwa kijana huyu hakai msituni ili awe salama. Kwa mara ya kwanza tulipokutana na familia hii, mama huyu alituambia changamoto anazopitia kutokana na mtoto huyu ambaye hali chakula kinachopikwa. Na pia mama huyu alituelezea kuwa nyumba aliyokuwa akiishi ilikuwa inadondoka, na pia alitamani kuwa na mifugo yake. Kiufupi, alitamani kuwa na nyumba nzuri na kuwa na angalau hata na mifugo miwili. Na maisha hapa ni magumu sana, hana kazi wala hana pesa. Kila kitu hapa kimekuwa ni kigumu. Na kupata chakula kinachomfaa Nsanzimana pia ni ngumu mno, na ndio maana mara kwa mara amekuwa akionekana akila majani. Na hii ni moja ya changamoto kubwa anayokabiliana nayo. Lakini safari hii baadhi ya matatizo yametatuliwa. Tumekuja na habari njema, kwani tumemletea pesa mama huyu ambazo zilichangwa kupitia gofundme.com. Na wala hakuamini kama zote ni za kwake. Alihisi anaota mchana. Alimshukuru kila mmoja aliyemchangia na ametoa shukrani hizo kutoka moyoni kabisa, na anaamini hakuna jambo gumu mbele ya Mungu. Kuna baadhi ya watu waliokuona kupitia Afrimax English wamekutumia ujumbe, na tunapenda kukupa ujumbe huo. Wakati wa mahojiano hivi ndivyo ilivyokuwa.
We mbega ibintu kamwe kanyagwa mwewe. Umva aba bantu rero uyu mushinga unkoreye ibi. Ese Imana yo mu ijuru yamanutse ikabareba ikabatwara we, ikabajyana ikabiterekera mu ijuru.
Mungu wangu, hizi zote ni zangu. Sasa naiona nyumba. Sasa naona wazi kuwa lazima niwe na nyumba yangu nzuri.
Umva
Kudakuramo se, kuramo ni ibyawe nta kuramo.
byose ye baba we, ya nzu ndayibonye, ya nzu ndayibonye
Eh. Mhm. Eh. Eh, aha, urabona hari igisigayemo?
ntacyo.
Aha.
Kwa maneno ya hisia ametuma salamu za shukrani kupitia Afrimax kwa wote waliomchangia.
Ye abakunzi Ferimagisi Fidene yewe Nyagasani we, yawe kamana we,
Mm. Mhm. Eh, Afrimax.
Eferimagisi Eferimagisi.
Eh.
Sijui hata nishukuru vipi, ila Mwenyezi Mungu uliye mbinguni, naomba uwabariki wote walionisaidia na uwape kila wanachohitaji na uwaongezee pale walipopunguza. Mungu awazidishie 7 mara 70. Sijui hata niwashukuru vipi. Nawashukuru sana wote walionifanyia haya. Yaani hata siamini. Sasa nitanunua nyumba. Hivi hawa watu wananisikia kweli? Natamani hata nikutane nao uso kwa uso, ila Mungu atawapa kila wanachohitaji. Sijawahi kupewa zawadi ya namna hii tena na watu ambao hawanijui wala hawajawahi kukutana na mimi uso kwa uso. Yaani hata siamini. Nitanunua nyumba na mifugo ili hata siku ikitokea nimekufa, mwanangu asije akapata tabu. Kabla sijafa ni lazima nimwekee mazingira mazuri mtoto wangu, maana hakuna atakayemwandalia kama mimi nitakavyofanya. Anasema baada ya sisi kuondoka siku ile ya kwanza, alianza kuona mabadiliko, kwani kuna baadhi ya watu kutoka nchi za nje walianza kumtafuta, na wengine walitokea nchini hapa, na wengine wakawa wanamtumia pesa kupitia simu ya jirani yake, maana yeye hakuwa na simu. Lakini cha kushangaza zaidi, jirani huyo alipotea pasipojulikana, na kiasi kikubwa cha pesa aliondoka nacho, tukawa tumepoteza pesa. Ingawa alipitia changamoto hiyo, kuna baadhi ya watu waliendelea kumsaidia kutokea Netherlands, walimtumia pesa na mpaka sasa ipo benki. Na baadhi ya watu walimletea chakula kama mchele, unga, maharage, mafuta ya kupikia na vitu vingine kama vile sabuni, viatu na nguo. Na pia alipewa simu ambayo ilimrahisishia mawasiliano, lakini kuna wakati mtandao ulikuwa unasumbua maeneo haya, na mara nyingi ilikuwa pindi anapotaka kuwasiliana na watu kutoka nje ya nchi. Ninawashukuru watu wote walionisaidia. Ninaomba baraka za Mungu ziambatane nao. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea kwa Mungu.
Na laiti kama wangekuwa karibu yangu, basi ningewabeba mgongoni kwa kweli, ili waone ni jinsi gani nimefurahi, kwa sababu wamenisaidia kwa kiasi kikubwa mno. Na pia nimemchukua kijana wangu nikampeleka saluni kunyoa nywele. Si unaona anavyopendeza?
Hari Buzenga, hari n'ubwo mujyana hari Karama bakamwogosha.
Mungu wangu atawabariki, maana sina cha kuwalipa. Mmefanya makubwa kwangu na Mungu amewatumia nyinyi ili nifanikiwe. Kama msingekuja basi huenda mambo yasingebadilika hata kidogo, lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Kama tusingeonana basi nisingepata yote haya, alisema mama huyo. Kutokana na kiasi cha pesa tulichomkabidhi kuwa ni kikubwa, hatukutaka kumwacha nazo hapo nyumbani ili kuepusha matatizo baadaye. Hivyo tulimchukua mpaka benki na tukamfungulia akaunti ya benki nyingine na kuweka pesa zake ili ziwe katika hali ya usalama. Siku zote tunatarajia kusikia habari njema kutoka kwa watu tunaokutana nao, na zaidi tumekuwa makini sana na watu wanaoishi mazingira ambayo hayana usalama kama haya.
Hariya haruguru zirahari.
Na ndio maana tunahakikisha pesa zinakaa benki kwa usalama zaidi. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru wale wote walioisaidia familia hii kwa namna moja au nyingine, iwe kwa mawazo au hata iwe kwa pesa, na kupelekea maisha yao kubadilika. Asanteni kwa msaada wenu. Kila jaribu linalokuja kwenye maisha huwa halikosi mlango wa kutokea, na hali ngumu au changamoto hazidumu kwenye maisha. Kadiri giza linavyozidi kutanda, ndivyo mwanzo wa nuru huanza kukaribia. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu zaidi.